Kiti cha neema kwa ujasiri,
Ili tupewe rehema
ili tupewe rehema.
na kupata neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji.
Tukishapewa rehema tuweze kupewa neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Inatosha. Tukikaribia kiti cha rehema au kiti cha neema, ili tuweze kupata rehema, ili tupewe neema ya kutusaidia wakati wa mahitaji yetu. Yaani wakati tunamhitaji Mungu, wakati tunamtaka Bwana, halafu tunajiona kabisa kwamba hatustahili, basi Biblia inasema kwamba tukikaribia hicho kiti cha rehema, yaani kiti cha Yesu, kiti cha rehema, kiti cha kusamehewa, kiti cha kufunguliwa, kiti cha kuachiliwa. Ndio maana anasema kwamba ukiona ya kwamba ya kwanza lile umetoa yote bado amani haipatikani, tazama maandiko yanasemaje, yako mengi mno. Simama katika maandiko, mwambie Bwana, umesema tukikaribia hichi kiti ambacho ni kiti cha rehema, kiti cha neema, ili tupewe rehema ya kutusaidia wakati wa mahitaji. Sogea mbele za Bwana, karibia kile kiti. Kiti maana yake ni utawala, kiti maana yake ni uongozi, kiti maana yake ni ufalme, na ufalme huo ni wa Yesu, ambao kanisa, mchungaji, wazee wa kanisa, mashemasi, wainjilisti, wote tunakaribia pale, ili sasa tuweze kupata rehema, ili tunapoenda sasa na mahitaji yetu tuweze kuyapata. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hilo jambo la pili, kwamba uyaangalie maandiko. Jambo la tatu, inawezekana kabisa hauko tayari. Haleluya. Kuna mwingine yeye ni mwanga mkubwa na hayuko tayari kuacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakwambia tena sasa, mimi nitakufa na uchawi wangu, siachi shetani, sikuachi mpaka mwisho nitaenda. Sasa mtu wa design hiyo, kama yeye mwenyewe hayuko tayari, hawezi kuwa na amani anapokutana kweli na neno la Mungu, hawezi kuwa na amani anapokutana na kanisa la kweli, hawezi kuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, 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 haleluya. Maana katika watu wanaofanya maovu yapo makundi mawili. Kundi la kwanza ni lile ambalo liko tayari kubadilika. Kundi la pili ni lile ambalo haliko tayari kubadilika. Sasa Mungu anacheza na wale ambao wako tayari kubadilika, wako tayari wanatafuta msaada wa Mungu kwa ajili ya mabadiliko. Leo tumesikia kwamba katika taasisi za Kipentekoste mpaka wachungaji kwa ajili ya kung'ang'ania vyeo wanarogana, wanaendelea kwa mganga, fulani atupiwe majini, fulani afe ili mimi nikamate uaskofu mkuu, fulani afe ili mimi nikamate vile vitu. Tunaona kabisa mpaka ile mataasisi za kidini watu wanaendeana, kwa sababu mtu amepewa tu walimu wa kwaya anaenda kumchezea mwenzake, kwa sababu mpaka makanisani imekuwa ni vurugu. Sasa mle mle makanisani wale watu wenyewe hawataki habari za Mungu, hawataki. Wameamua kuendesha kazi zao, wameamua kuendesha mifumo yao kwa nguvu za giza. Ndio maana leo panazaliwa manabii wa uongo ambao wanatumia nguvu ya kipepo, ambao hawako tayari kutembea na Mungu. Wao kama wao hawataki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa hapo ndio roho ya kiburi inapoinuka. Watu hawataki, yaani hayuko tayari, hataki kabisa. Usimwambie hizo habari, hazimuhusu wala hataki kuzisikia wala hazimuhusu. Anasema mimi kwa kweli, kuna mtu mmoja alimwambia, kwani wewe umewekwa kuwa nabii kwangu? Hataki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, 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 haleluya. Lakini sisi wana wa Mungu hatui hivyo. Sisi ni watu tunaotaka kubadilika, ni watu tunaotaka kuishi maisha mengine, na inawezekana.